Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chako bora kabisa, kipindi pendwa cha Ramadhani Quiz. Swali langu la leo, wale ambao nitabahatika kukutana nao nitawauliza kuhusiana na wanitajie mambo mawili tu ambayo yamekatazwa kufanywa mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini usiku yameruhusiwa. Je, ni mambo gani hayo? Nifuate. Habib, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri nzuri.
Mambo mazuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ibrahim.
Ibrahim, wewe ni nani katika eneo hili?
Mimi ni fundi.
Fundi wa nini?
Mimi ni fundi wa kuchoma yani.
Okay.
Welding yani.
Kazi inaenda fresh.
Fresh kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Saumu nayo?
Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba saumu tunayo.
Mimi nakuuliza swali rahisi sana yani.
Naam.
Ukipata nakupa zawadi, sawa?
Naam, naam.
Ukikosa tunakupa elimu, au sio?
Inshallah.
Alafu kukosa sio aibu kama utakosa. Ila mimi naamini utapata.
Sio aibu.
Sawa?
Naam, naam.
Naomba uniambie mambo mawili ambayo tumekatazwa kuyafanya mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini usiku tumeruhusiwa.
Jambo la kwanza tumehusiwa sana tuifunge Ramadhani. Yaani tumekatazwa kula nyakati za mchana.
La kwanza hilo,
Lakini la pili tumeruhusiwa kula nyakati za usiku. Hasa inapofikia magharibi tunafuturu, tukishamaliza kufuturu tunaendelea na taratibu zetu za kula.
Bado hilo ni jambo moja hilo.
Naam.
Jambo la pili,
Hebu jambo la pili labda unikumbushie sasa ustaz.
ngoja wenzako wakusaidie. Bro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi shehe.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu.
Rajab. Saumu inapanda Rajab.
Inapanda shehe.
Naomba unitajie mambo mawili ambayo mchana wa Ramadhani tumekatazwa kuyafanya, lakini usiku tumeruhusiwa.
Jambo la kwanza ambalo tumekatazwa ni kujizia na kula. Ni la kwanza. Alafu na jambo la pili ambalo tumekatazwa ni kufanya jambo la
Nimekuelewa. Kufanya nini? Tumia tafsida basi.
kufanya nini? Mapenzi basi.
Tendo la ndoa sio?
Tendo la ndoa mchana wa Ramadhani.
Mtu na mkewe lakini sio mtu na kimada.
Hata wote
Kwa hayo ndio mambo ambayo mchana tume
tumekatazwa, afu usiku tumeruhusiwa.
takbir.
Allahu Akbar.
Brother ameupiga mwingi sana mashallah, tunampa zawadi yake bwana. Pakiti ya tende. Unawaambia nini Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Mimi napenda kuwahusia Waislamu wenzangu tuzingatie yote ambayo tunayasikia katika vyombo vya dini, pia na tuendelee kumcha Allah, na pia kama mtu ajui asikose kuuliza. Mashehe wapo na vyombo pia vya dini vinafundisha.
Asante sana. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu hapa. Naendelea kuwatafuta Waislamu ambao nitabahatika kukutana nao. Ndugu yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Habib?
Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unaitwa nani wewe Sheikh wangu?
Naitwa Suleiman.
Nani?
Suleiman.
Vipi somo inapanda inashuka?
Inapanda kabisa.
Mimi nakuuliza swali rahisi sana. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Yeah.
Naomba nitajie mambo mawili tu ambayo tumekatazwa kuyafanya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usiku tumeruhusiwa.
Mambo ambayo tumekatazwa kufanya mchana mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, lakini usiku tumeruhusiwa.
Lakini usiku tumeruhusiwa.
Tumeruhusiwa usiku ni tendo la ndoa. Lakini yani mchana haturuhusiwi kufanya. Lakini la kwanza hilo, ila ni usiku tunaruhusiwa kufanya tendo la ndoa ambao watu walioana.
La kwanza la kwanza, la pili
La pili, tumekatazwa kula mchana, huwezi kula mchana.
ila usiku.
Ila usiku unakula.
Mashallah, takbir. Ha, ndugu yetu amepata hapa. Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Tujifunze kusoma na hivyo, na tuepuke makundi ya ajabu ajabu, basi tujitahidi kubadilika pia, tujiweke kwenye mazingira ambayo mazuri, tuswali pia, huu mwezi wa kutubu yani. Tumrudie Mungu wetu kiufupi, sababu hata mimi mwenyewe naswali.
Shukrani. Wewe mwenyewe una swali? Tarawih pia zinapatikana fresh.
Kila kitu.
Mashallah, asante sana.
Basi inshallah.
Allah kubali zako na zetu.
Inshallah.
Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu kabla tujasema kwa heri hapa. Asante. Niambie unaitwa nani kwa faida mtazamaji?
Mimi naitwa Omari Tafari.
Omari, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa? Naomba unitajie mambo mawili ambayo tumekatazwa kuyafanya mchana wa mwezi wa Ramadhani, lakini usiku tumeruhusiwa.
Kula mchana haitakiwi, na Tembea na mkeo mchana pia haitakiwi.
Ila usiku
Mkeo usiku usiotembea naye mkeo.
Mashaallah, Allah akbar. Asante sana Chela, amepiga mwingi sana. Haya bwana, nakupa zawadi yako bwana hii hapa. Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Inabidi tuendelee sana kujifunza mambo ya dini.
Okay.
Mwenyezi Mungu atatuzidishia vile vile na tutaona mafanikio yake kesho.
Asante sana. Shukrani. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu hapa. Na sasa ni tumekubamba na robo karne. Kama ambavyo tufahamu, taasisi pendwa ya Al Hikma Foundation inaandaa mashindano makubwa ya Qur'an ya mabara yote ulimwenguni. Leo nitauliza watu kuhusiana na jambo linalohusu mashindano.
Tumekubamba na robo karne 2025.
Unaitwa nani?
Naitwa Hiari Saidi.
Nani?
Hiari Saidi.
Yari Saidi. Unaifahamu Al Hikma Foundation?
Naam.
Eh?
Al Hikma Foundation naifahamu.
Unaifahamu?
Ndio.
Wanaandaa mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni, unajua?
Ndio.
Naomba niambie ile mashindano itakuwa ni tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Tarehe 16 mwezi wa 3.
Tarehe?
16 mwezi wa 3 2025.
Mwaka gani? Mashallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Brother amepiga mwingi sana, tunampa zawadi. Lakini wewe kwa sababu jambo la mashindano, sisi tunakupa zawadi ya t-shirt. Waite watu kwa Mkapa, watu watatu. Waambie fulani, fulani na fulani, naomba msikose tarehe 16 mwezi wa 3 kwa Mkapa.
Inshallah. Wa kwanza namuita jamaa yangu anaitwa Kanali. Naomba asikose tarehe 16 mwezi wa 3 kuangalia mashindano uwanja wa Benjamin Mkapa. Wa pili anaitwa ustazi wangu anaitwa Abdulrazak. Naye namuita siku ya tarehe 16 mwezi wa 3 aje kuangalia mashindano. Na watatu na wa mwisho namuita sheha wangu anaitwa Saidi Juma. Naye pia asikose kuja kuangalia mashindano tutafanyika tarehe 16 mwezi wa 3 2025 uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tumekubamba na robo karne 2025.
Tupige na brother hapa. Tumalizane naye kabisa. Asalamu alaykum.
Salamu salamu.
Hali yako? Niambie kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Saleh Sadiki. Saleh Sadiki naitwa.
Saleh Sadiki. Saleh Sadiki. Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025 Al Hikma Foundation wanafanya mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni. Naomba unitajie nchi tatu tu za Afrika ambazo washiriki watakuwepo ukiacha Tanzania.
Nigeria, Kenya,
Aha.
Saudia.
Za Afrika nataka.
Afrika. Somalia.
Wapi?
Somalia.
Asante sana. Haya, brother amepiga mwingi sana, sisi tunampa zawadi yake hapo.
Al Hikma taifa kubwa mwaka wake tarehe 16 mwezi wa 3 2025.
Waambie watu watatu hapa wakusikie. Wasikose uwanja wa Mkapa, waite watu watatu.
Watu watatu. Yoyote yule.
Yote wale rafiki zako, ndugu zako nao,
Haya. Wa kwanza Omar Chela, Mohamed Mwinyi na Sheikh Madondo huyo.
Unawaambiaje hao?
Wakaribia kwa Mkapa kwa tarehe 16 mwezi wa 3.
Tumekubamba na robo karne 2025.
Innocent, taasisi ya Al Hikma Foundation unaisikia?
Au huwa naona matangazo.
Unaona matangazo eh? Hii taasisi tarehe 16 mwezi wa 3 inafanya mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni. Ushawahi kuyasikia?
Huwa nishawahi kuyasikia, lakini sema imani yangu tofauti na
Mimi najua, lakini unayafuatilia.
huwa nafuatilia na huwa naonaga posti nyingi.
Posti unaziona.
Yeah.
Kwa unafahamu sana kuhusu mashindano kiasi chake, sio?
Sio kivile kwa sababu sijawahi kuyaingilia kindani kujua kunafanyikaga nini na nini, ila huwaga naonaga matangazo.
Na unajua yanafanyika wapi yale mashindano?
Uwanja wa Taifa.
Unaweza ukanitajia nchi tatu za Afrika ambazo zitashiriki kwenye yale mashindano ukiacha Tanzania?
Komoro nadhani huwa wanakuwaga wapo.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Bakari Ngayonga.
Bakari Ngayoma, hii tumekubamba na robo karne. Sawa sawa. Al Hikma Foundation tarehe 16 mwezi wa 3 wanafanya mashindano makubwa ya Qur'ani mabara yote ulimwenguni. Unajua?
Hilo bwana mimi nalifahamu na mabango nishayaona.
Mabango ushaona. Naomba uniambie nchi mbili za Afrika ambazo zitakuwepo katika mashindano ukiacha Tanzania.
Kwa hapo mkubwa mimi sijafuatilia vizuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ernest.
Ernest. Taasisi ya Al Hikma Foundation ya Sheikh Kishki ile, unaijua?
Inaandaa mashindano makubwa kila mwaka ya ulimwenguni, mashindano ya Qur'an. Naomba niambie mwaka huu yale mashindano yanafanyika wapi?
Yanafanyika Taifa.
Wapi?
Taifa.
Takbir! Ernest ameupiga mwingi sana, japo sio katika upande wetu, wewe Mkristo bila shaka. Lakini amejua bwana mashindano yanafanyika Taifa. Mimi nakupa zawadi yako bwana. Nasomaje?
Nasoma Al-Hakima.
Hikma hiyo eh?
Taifa kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 2025 ndani ya Ramadhani.
Okay, asante sana. Hebu waite marafiki zako watatu, uwaambie wasikose kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3. Wa kwanza?
Wa kwanza Balo.
Nani?
Balo.
Mwambie basi Balo usikose kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3, tunakuja wa pili.
Balo usikose kwa Mkapa tarehe 13 mwezi
Tarehe 16.
Tarehe 16 mwezi wa 3 kwa Mkapa. Na wa pili Isa, unakaribishwa katika uwanja wa Taifa mashindano ya Qur'ani tarehe 16 mwezi wa 3 2025.
Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu.
Tumekubamba na robo karne 2025.
Mpaka hapa tumefika tamati katika show yetu siku hii ya leo. Tulianza na Ramadhani Quiz, tumemaliza na tumekubamba na robo karne. Nyuma ya kamera alikuwa ni Omari Salum Ng'anga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.